Seti ya waamuzi kama inavyoonekana kienda kusimamia sheria 17 za mchezo huu. Sifu Amon ndiye ambaye atasimama katikati mwa uwanja, lakini Hamdan Said yeye atakuwa line 1, Michael Mkongwa line 2. Ni seti hiyo ya waamuzi. Kipenga cha kuanzisha mchezo tayari kumekwisha sikika. Mtibwa Sugar ndio ambao ameanzisha. Yusuf Kagoma imefika pasi kwa Seleman Neo Maema anazungusha ule mpira ndani, oh, kwenda kusave ule mpira. What a save Constantine Deusdedit. Alitazama kisha kanyanyua ile, aliziona hatua chache ambazo kipa aliacha lango lake. Zungusha ule mpira juu juu ndani huku, anaupangua Constantine. Nabi Kamara amerejesha vile vile, mpira unatoka nje. Labda linaweza kuwa tukio la mwisho kukamilisha dakika 45 za kwanza. Ameachwa Kibu Dennis Prosper, simame nyuma mpira, jaribu kunjua msuli Kibu, unamtoka mpira kile anakamata tena, anachonga ule mpira juu juu kwenye nafasi kwenda kupangua Constantine. Selemani Mwalimu anatoa mpira nje, goal kick. Jaribu control mpira, amerejeshwa ule mpira nyuma, unaondoshwa mpira mrefu. Haya, kwenye nafasi tena Saidi Mkopi kile anacheza taifa, naambia ni offside, naambia ni offside. Hamdun line 1 kwenye mchezo huu amemuona, ameotea Saidi Mkopi. Kazi nzuri sana Chukwuemeka Collins, Vedastus, Joshua Mutale, Steven kwenye njia Wilson Nangu anaocheza mlinda mlango, anaondoshwa tena ule kibegi cha makombe, akija ingia kombe la ligi kuu kwa misimu minne iliyopita. Mwamuzi bado liko kwake, amegeukia ndani, amua kuiacha pasi hiyo. Muhenga amepigwa pasi tena, anaingia, anaachwa mtu chini, piga mpira kwenye nafasi, Hussein Abel anaucheza, unatoka nje, kona. Ni hapo ambapo Elie Mpanzu alienda chini kujaribu kutafuta huruma ya mwamuzi, lakini hapa alifanikiwa kupitisha ule mpira katikati ya miguu. Omari Marungu, filimbi ni ya kukamilisha mchezo. Ngoma imeisha pacha, wanagawana point Simba na Mtibwa Sugar.